Unajua ni kweli. Na wewe una uonekano wa kimungu sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu, si ndio? Mwangalie jirani yako. Ukiona anafanania na Mungu, mwambie akae. Haya, chap chap hapo tuokoe muda. Ehe, naona wote wamekaa. Sawa sawa.
Oh, hallelujah. Hallelujah, church. Hallelujah. Next is what? Next is what?
Now, ngoja kwanza usiende mbali.
Sawa.
Mwalimu alisema kwa sisi vijana jana yetu ilikuwa ni utoto, si ndio? Na kesho yetu ni haya. Sasa swali la kufikirisha akili. Huyo jana yake ilikuwa ni nini? Sasa hapo ndio
Agape, wale agape walikuja.
ni uchanga eh?
Hapana, hapana, umekosea.
Sawa sawa, mimi najua hii.
Nadhani atakuwa amerudi tumboni mimbani kule. Kwenye mimba.
Sawa sawa. Hakuna shida, labda tusichukue muda sana.
Sawa. Naam.
Twende moja kwa moja, tunataka tuwaletee pambano la kihistoria.
Naam.
Sawa, ni pambano la kipekee, ni mpira wa miguu kati ya Agano la Kale.
Na Agano Jipya.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kama unavyojua basi sisi tunapenda mpira.
Ndio.
Lakini kitu kimoja katika huu mpira, tafadhali, tunapoingia studio nyewe mnakuwa sio sehemu ya uwanja. Sawa eh?
Sawa.
Maana kuna watu wengine wanapata mzuko, rusha mguu kidogo apige isiwe hivyo, sawa?
Naam, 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 naam. Moja kwa moja tunaingia kwenye studio. Mind you that hii ni tangazo, ni matangazo ya mpira kutoka hapa Swahili Fun Brothers. Sawa.
Sawa sawa.
Na kitu kingine tumejaribu kukaa chini na kufikiria, vijana wengi wanapenda sana mpira, wanaacha kusoma neno la Mungu, lakini tunataka tuwaletee neno la Mungu kupitia mpira. Sema amina. Sema amen. Okay, moja kwa moja.
Sawa sawa. Labda ngoja kabla hatujaanza mpira, kuna kitu nimenotice hapa.
Naam, naam. Naam.
Unajua hili kanisa ni mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Ndio.
Kwanza niwapongeze wale vijana waliokuwa wanaimba wakati sisi tunaingia. Yule mzee alikuwa amevaa koti yule.
Ndio.
Alinibariki sana na uimbaji wake. Sawa? Lakini kitu kimoja ambacho nilikuwa pale, nilikuwa nimeguswa sana. Unajua kwenye Biblia, mimi ni msomaji wa Biblia, sema sio mkaririji wa vifungu. Kuna sehemu shetani anasema katika kuzunguka zunguka kwake Mungu akamuona, akamuuliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Si ndio? Na mimi nilivyokuwa nimekaa pale na tafakari hilo neno, nikasikia kama naguswa ndani. Sawa, shetani ananiambia nataka featuring na wale wanakwaya. Sasa sijui watatafutana huko, maana vitu wanavyofanya hapa ni amazing sana.
Asante.
Makofi kwao.
Twende kwa moja kwa moja studio. Naam, moja kwa moja studio hapa, tunakwenda moja kwa moja studio. Naam, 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 naam.
Ndio tushaingia studio.
Tukiwaletea matangazo haya kutoka hapa hapa Swahili Fun Brothers, mahali ambapo tunakwenda kuwaletea pambano hili ya Agano Jipya FC pamoja na Agano la Kale FC. Naam, moja kwa moja tunakwenda kuangalia mpira huu ambapo utakwenda kuchezeka katika viwanja hivi vya Goligota, viwanja vya Goligota, viwanja vya Goligota.
Au ukipenda unaweza ukasema ni fuvu la kichwa. Na ukiuangalia huu uwanja umekaa kama oval shape, sio oval shape, maana unajua vipanda uso hapa, kwenye uchogo uchogo hapa kidogo, na unavyojua fuvu la kichwa huu kuna mawe mawe hapa, lakini sababu wacheza mpira wenyewe hapa wana miguu ile mikubwa mikubwa kama unavyofikiria.
Ndio. Naam, naam. Ndio, ndio.
Esau huyu ni mtu aliyejazia jazia. Kwa hiyo mpira utakaochezekwa hapa utapigwa kweli kweli.
Naam, naam, naam. Lakini bila kusahau kwamba niwaambie tu kwamba mpira ambao utachezeka katika viwanja hivi vya Goligota nao pia utakuwa umesukwa kutoka kwa Wayunani hawa. Na bila kusahau kwamba umetumia ngozi hii ya simba, kwa sababu juzi Samsoni ameua simba hapa. Juzi kaua simba Samsoni hapa.
Sawa sawa. Na ndio maana nilikuwa nikiutazama huu mpira nashindwa kuelewa.
Ndio.
Ukiangalia angalia umesukwa sukwa na ngozi, kuna mikia mikia, kuna mifupa ndani ya huu mpira.
Nikukumbushe kwamba mifupa ni zile taya ambazo alitumia kuwaulia hawa Wafilisti. Alitumia kuwaulia hawa Wafilisti ile taya ndani ya mpira ule, na nadhani utaweza kuelewa. Labda tuende moja kwa moja katika kuangalia kikosi hichi kizima cha Agano la Kale FC hawa.
Labda kabla hujaangalia kikosi, maana unajua watu walianza kuingia kuanzia asubuhi asubuhi hapa, na kama unavyoona kule kuna huyu mtu anaingia na punda, huyu atakuwa ni nani huyu?
Ndio. Msamaria huyu, Msamaria.
Huyu ndio.
Huyu atakuwa ni Msamaria.
Huyu ni Msamaria huyu.
Huyu ni Msamaria huyu.
Sawa sawa. Huyu ni Msamaria huyu.
Huyu ni Msamaria. Lakini labda nijiulize swali moja kwamba kwa nini Msamaria aache kwenda kumsaidia mtu huyu na amekuja hapa badala ya kuendelea na kwenda kumsaidia huyu ameingia naye hapa. Nadhani huu ni uzalendo, huu ni uzalendo. Na huyu Msamaria ni mshabiki wa Agano Jipya nadhani.
Ndio, ni Agano Jipya, na kama unavyojua ndio.
Lakini ngoja kidogo, ngoja kidogo. Naona nani huyu? Mwanamke anatafuta makopo hapa. Huyu ni mwanamke wa Sarepta huyu.
Mwanamke wa Sarepta, mwanamke wa Sarepta.
Mwanamke wa Sarepta. Huyu anatafuta makopo hapa ndani.
Sawa sawa.
Sasa sijajua.
Naye anatafuta makopo, lakini unajua kwamba Elia aliyembariki sana ile mibaraka yote yupo hapa. Sasa kwa Nini asimwambie kwanza asitishe zoezi?
Ndio. Angoja kwanza, umemzungumzia Elia anaingia na gari la moto yule kule, anaingia na gari la moto.
Elia ameingia na gari la moto. Sawa sawa.
Elia na gari la moto hapa.
Sawa, lakini ngoja kwanza, hebu tuwatajie kikosi cha kwanza katika Agano Jipya, Agano la Kale.
Naam.
Nani amesimama hapo?
Naam, kikosi cha kwanza kabisa moja kwa moja nikiendelea nikitaja kwa haraka haraka kabisa hapa, maana muda wetu ni mchache kabisa katika mpira huu. Labda niseme kitu kimoja kwamba nambari moja kabisa pale, nambari moja huyu ni Nuhu huyu. Nuhu kama unavyojua kabisa kwamba Nuhu huyu ni namba moja. Nashindwa kuelewa kwa nini huyu Adamu, ambaye Adamu ndo kocha wao, huyu Adamu ndo kocha.
Sawa sawa. Unajua Nuhu amepangwa na mambo moja hapa kwa sababu tunajua kwamba huyu Nuhu alikuwa anagonga gonga ile misumari kwenye safina, kwa hiyo saa nyingine alikuwa anapiga na mikono tu.
Ndio.
Kwa hiyo huu mpira leo utapata shughuli kama ulivyosema, ina taya taya za mifupa na ngozi ile, anaweza kuimudu hii.
Sawa sawa.
Lakini namba 2 nani amekaa hapo?
Nambari mbili yuko hapa Abrahamu huyu. Yuko Abrahamu huyu, kama unavyoelewa kwamba Abrahamu ni mbaba wa imani huyu, na alisubutu kumshikia Isaka kisu. Sasa sijui atakayetaka kupita kufunga atakuwa na anaogopa. Nashindwa kuelewa.
Taratibu, punguza sauti hiyo sababu wachezaji wetu wanazidi kutuangalia huku, tuendelee kuwataja chapchapu kama unavyoona. Samsoni tumemwona ni namba 5.
Nini?
Tafadhali hebu muwakilishe Samsoni ni namba 5.
Samsoni ni namba 5, Samsoni namba, lakini subiri kidogo, kuna tukio linatokea hapa uwanjani. Ni Delila yule, ni Delila anapiga kelele kule.
Nini hiyo? Delila. Delila. Ah, Delila anasemaje huyo?
Ni nani?
Anasema nini huyo?
Anampelekea Samsoni maji.
Inaruhusiwa hii?
Hii hairuhusiwi hii.
Sasa mbona lakini hakuna shida, maana tusije tukamwongelea akaja akashika nguzo za studio, unajua atasukuma jengo hili.
Ndio. Kabisa.
Hebu tuendelee. Namba 4 nani amesimama hapo?
Na nambari 4 mgongoni hapa, nambari 4 yuko Yusufu huyu.
Yusufu.
Ndiyo, Yusufu huyu, mwana wa Yakobo huyu, kama unavyojua kwamba walizaliwa kwao 12 na nini na nini, katokea fitna, huyu akauzwa.
Yusufu huyu. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sawa sawa, unajua Yusufu huyu nashindwa kuelewa ataweza kucheza mpira sababu anaonekana ni sharo sharo, alafu umbo lake, sura yake inavutia sana.
Hapana, mimi najua kwa sababu Adamu ni mtu ambaye anakaa kwa umakini kabisa huyu. Na alitathmini kama aliweza kukimbia uchi huyu Yusufu kwenye mpira itakuwaje kwenye mpira?
Aha, sawa sawa, ndio maana akabidi amweke namba 4.
Ndio.
Hebu niambie namba 5 tushajua ni Samsoni, namba 6 ni nani hapo?
Ndio. Nambari 5 nilikwambia ni Samsoni, lakini nambari 6 mgongoni hapa yuko huyu, yuko Musa huyu.
Sawa sawa, namba 6. Namba 6 amekaa Musa.
Amekaa Musa huyu.
Sasa unajua kinachonishangaza ni kwamba watu hawa wachezaji wameingia na vitu vyao, sababu unajua huyu Musa huyu ni mzee wa kuchana bahari.
Ndio.
Sasa hapo namba 6 si atawachana chana wachezaji wenzie?
Sijajua, lakini pia nimeangalia kocha huyu. Unajua Musa alikuwa anapanda kwa miaka 40 mlima Karmeli ule. Kwa hivyo ana vigimbi ambavyo kidogo vinaweza vikasaidia kwa sababu kupanda mlima kule, lakini na wasiwasi pia Musa huyu atakuwa ni mpare. Kwa sababu naambia ni mfupi mfupi, alikuwa na kigugumizi huyu. Nadhani kwa kocha ameangalia kwa katika tathmini zote mbili.
Hebu ngoja, hebu ngoja. Naona kuna vijana watatu wanaingia kule.
Ni nani hawa?
Huyu ni Shadrach, Meshach na Abednego.
Shadrach, Meshach na Abednego, wale wanaingia kule.
Wale wanaingia wale.
Wanaingia uwanjani hawa.
Wanaangalia sehemu ya kupaki zile punda zao, sijui nani atawaelekeza kule, lakini sababu uwanja huu una taratibu zao, watajua tu sehemu gani ya kukaa. Kama unavyoona, hebu ngoja kwanza. Unajua hii mipira inakuaga na fundi la wanaita nini? Benchi la ufundi, si ndio?
Ndio benchi la ufundi hawa.
Na kwenye agano la Kale nani anakaa ni benchi la ufundi hapa?
Na subiri kidogo. Ahabu na Yezebeli, Ahabu na Yezebeli wanaingia uwanjani hawa.
Ahabu na Yezebeli.
Lakini nadhani hawa ndio wale wale wenye ndio benchi la ufundi kama unavyojua Ahabu huyu
Hebu ngoja kwanza.
manabii wa nani wa Baali hawa.
Unajua hapa hii agano jipya hawa baadhi yao wanamwabudu Mungu wa kweli, na hawa benchi la ufundi kama ulivyosema Ahabu, itakuwaje hapa?
Agano la Kale nakwambia, agano mimi sijajua, lakini pia mpinza na nimeshindwa kuelewa hii chemistry Adamu aliyotengeneza, kwa sababu Elia na hawa Ahabu sijui wanaweza kukaa kwa amani, sijajua kwamba watawezaje kuishi kwa amani hapa.
Ndio. Hakuna shida, niambie namba 7 ni nani amekaa hapo?
Nambari 7 mgongoni kwa haraka haraka kabisa na kwenda huyu ni Yona. Yona huyu aliyekimbilia Tarshishi huyu.
Yona. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo nataka uniambie Yona leo amekuja hapa kukaa namba 7, na unavyojua namba 7 anatakiwa mtu awe na pumzi. Kwa nini amemweka Yona hapo?
Ndio. Mimi nadhani kama nirudie tena, Adamu ni mtu ambaye ni wa makini kabisa. Kama aliweza kukaa kwenye tumbo la samaki siku 3, huyu ana pumzi ya kutosha huyu. Pumzi ya kutosha kabisa huyu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi hebu niambie namba 8 nani amesimama hapo?
Sawa, ndio. Nambari 8 mgongoni yuko hapa kijana machachari kabisa, huyu anaitwa Ayubu, Ayubu, Ayubu.
Ayubu.
Ndio.
Ayubu ndio amekaa namba 8.
Ayubu namba 8.
Hebu ngoja kwanza, alishapona huyu?
Nadhani yale majipu yamepona na ameruhusiwa kuingia uwanjani na daktari wao yule amezungumza nao vizuri tu, akawaambia jamani, mnaweza mkamtumia huyu, lakini waangalie wasimpige pige maeneo ya ugoko ugoko, akae naye vizuri tu katika uwanja huu.
Aha, sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi sawa, niambie namba 9 nani amekaa hapo?
Nambari 9 mgongoni yuko Suleimani huyu, Suleimani huyu.
Suleiman amekaa namba 9.
Ndio, ndio.
Namba 9 anatakiwa akae mtu ambaye kidogo ni strong, mtu ambaye anaweza kutupia mabao, na kama unavyojua huyu Suleiman alikuwa na masuria na wale wake wake. Sasa na mpira anahitaji stamina za miguu.
Nashindwa kupata utatanishi kwa sababu alikuwa na wanawake 300 na unajua mpira na wanawake na wenyewe unashindwa kueleweka, unajua.
Sasa kwa nini?
Lakini nimeambiwa kwamba huyu ana uniqueness fulani, anatumia miguu yote miwili kupiga mpira. Sasa sijajua Sijajua kwamba itatokeaje hapa uwanjani.
Sawa sawa, labda tuwakumbushe wapenzi wasikilizaji na wapenzi watazamaji, hapa ni kutoka Swahili Fun Brothers, nikiwa mimi mtangazaji wako niite Edward Dikome, nikiwa na mwenzangu hapa, na mpira huu unakuja kwa udhamini wa pamoja na
Ndio. Naitwa Professor Beneficial Kaisari Nazareth Supermarket, watengenezaji wa mikate isiyotiwa nini?
isiyotiwa chachu.
Asante sana.
Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Hebu niambie namba 10 ni nani amekaa hapo?
Nambari 10 mgongoni. Naona mashabiki nani wale wanaingia kule?
Nani hawa?
Ni Yeriko wanapiga tarumbeta kule.
Yeriko. Yeriko anapiga tarumbeta.
Yeriko ni watu hao ni Yeriko wanaingia na mavuvuzela. Na unajua kipindi kile na najiuliza vuvuzela hizi zinatokea wapi?
Kwa hiyo vuvuzela zilianzia huku.
Kumbe ni Yeriko. Ndio.
Lakini basi wapigie nje kule wasije kadondosha huu ukuta alafu mpira ukaahirishwa.
Kama unavyojua kwamba hapa ni Goligota, hakuna ukuta hapa.
Aha, kwa hiyo waendelee kuzunguka zunguka tu.
Ndio. Twende kwa haraka haraka kidogo, muda wetu sio rafiki huu.
Sawa. Namba 11 ni nani hapo?
Nambari 11 mgongoni huyu ni Lutu huyu.
Lutu amekaa namba 11.
Nambari 11 mgongoni huyu ni Lutu. Lakini ngoja kidogo, umeruka namba 10. Namba 10 ni Farao huyu.
Aha, namba 10 Farao.
Lakini kabla hatujaendelea nimeshindwa kuelewa kwamba huyu Musa na Farao watacheza kwa amani hawa. Si nimeshindwa kuelewa kwamba watachezaje kwa amani hawa vijana.
Hilo ni swala la kocha, sisi kazi yetu kutangaza tu hapa.
Sawa sawa.
Umeniambia namba 11 ni Lutu.
Ni Lutu huyu.
Kwa nini amekaa Lutu hapo?
Kama unavyoelewa kwamba nambari 11 ni mtu mwenye kasi, anatakiwa akimbie dribbling za mpira, angalie jinsi gani atatackling ya wale ambao watakuwa kule mbele yake nini na nini. Wamemwangalia Lutu huyu kwa sababu ni mzee wa mbele kwa mbele huyu, hageuki nyuma hata siku moja. Huyu ni Lutu, ni mzee wa mbele kwa mbele hata siku moja.
Sawa sawa.
Hata siku moja.
Kwa hiyo nataka uniambie Adamu hajakosea kabisa.
Adamu ni mtu ambaye ni makini, amekaa ametulia, ametafakari, akajua jinsi gani atapanga kikosi chake.
Sawa sawa. Hebu niambie referee wa mpira huu ni nani leo?
Kabla hatujaendelea mbali sana, referee wa mpira huu anaitwa Pilato.
Hebu ngoja. Ngoja. Naona kuna maandishi ukutani kule, maandishi ukutani. Haya ni mene mene tekeli na peresi hapa.
Ni nini? Mene mene tekeli na peresi. Mene ni nini hiki kinatokea?
Kwa nini wameamua kuandikia hawa?
Nadhani haya ni madongo kwa Agano Jipya haya, kwamba wamewapima, wameona kwamba hawawezi mpira huu. Kwa hiyo watajua watakachojua wenyewe.
Kwa hiyo nataka uniambie leo Agano Jipya wamepimwa hapa.
Nadhani Agano Jipya sijui kitachotokea hapa.
Ulikuwa unaniambia kwamba hapa kwamba huyu referee ni nani ulikuwa unasema?
Refari huyu ni Pilato, na kama unavyojua mzee huyu Pilato ni mtu ambaye ana maamuzi yake ya busara, na kama akiona kwamba mnang'ang'ania nao mikono huyu ananawa mikono kabisa kabisa.
Kwa hiyo nataka uniambie mpira huu unaweza kufikia mwisho kama ananawa mikono?
Nikukumbushe pia mpira huu, kama unavyojua kabisa mpira huu benchi kule yuko Yoshua, kwamba mpira huu unaweza kusimamishwa, kwamba jua likasimama hapa, watu wakacheza masaa 38 hapa.
Aha, sawa sawa.
Ndio.
Labda tugusie kidogo. Nyimbo ya taifa la Agano Jipya, Agano la Kale itakuwa nyimbo gani hiyo?
Nadhani walikaa wakachambua kidogo kwa haraka haraka. Kama unavyojua Musa yuko pale ndani, na Musa aliambiwa kwamba kuhusu moto ule kwamba avue kiatu. Nadhani watakuwa na wimbo huu, Mungu alinena naye Musa hicho kiatu, hicho ndio wimbo wa taifa.
Mvua kiatu. Kwa hiyo nataka uniambie watakuwa wamekaa hivi.
Ndio.
Anashika moyo. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kivue.
Hicho kiatu kama unavyojua kwamba kwenye mpira wanapokaaga Mungu alinena naye Musa hicho namna hiyo.
Sawa, tulia. Tusimalize utamu. Hebu twende kwa haraka haraka kwenye Agano Jipya hapa. Kikosi cha kwao hichi. Nani amekaa namba 1 hapa?
Agano Jipya nambari 1 yuko Zakayo pale, na Zakayo huyu yuko pale Agano Jipya nambari 1.
Kwa nini wamempanga Zakayo namba 1 wakati unajua Zakayo ni mfupi kwa kimo?
Unajua Zakayo huyu kipindi kile habari za ushuru hizi, ushuru nao ulikuwa unarushwa namna hii, nao alikuwa na uwai. Kwa hiyo alikuwa na tekniki hizi, kama bila kusahau pia alikaa kwenye mkuyu kwa masaa matatu, alinata kwenye mguu huyu muda ule mpaka Yesu anapita pale akamwambia Yesu
Kwa hiyo nataka kuniambia hiko ni kigezo ambacho kimepelekea kocha. Kwanza hujaniambia kocha wa Agano Jipya ni nani huyu?
Nikodema huyu, Nikodema ndio.
Nikodema ndo amekaa kwenye nafasi ya ukocha. Namba 2 ni nani amesimama hapo?
Nambari 2 mgongoni yuko huyu Bartolomayo huyu.
Bartolomeo, hebu ngoja, naona kuna vurugu hapa.
Hapa usmani kidogo nani?
Ngoja, kuna vurugu hapa uwanjani, naona wale wachuuzi. Mbona wanaingia wanaenda kukaa sehemu pale ni goli kabisa. Hawa wachuuzi ni wa wapi hawa?
Kama wachuuzi walifukuzwa na Yesu kule hekaluni wasiuze manani matembele nini na nini. Umeleta tena mpira hapa.
Wamekuja kuuzia hapa. Kwa nini wameingia kuuzia hapa? Sio wangeuzia nje ya uwanja kule.
Nashindwa kuelewa
Lakini hakuna shida, utaratibu utapatikana pale vizuri, sababu tunajua kabisa kwamba hapa ndani leo security ipo ya kutosha. Na kama unavyoona kule naona kuna huyu mwanamke ni nani huyu?
Ndio.
Huyu anakuja huyu, aha.
Huyu Maria Magdalena huyu.
Maria Magdalena naye amehudhuria mechi hii ya leo.
Maria Magdalena yuko.
Sawa sawa, mwache apite huko. Hebu niambie namba 3 nani amekaa hapo?
Nambari 3 mgongoni kwa haraka haraka yuko huyu kijana Stefano huyu.
Aha, kijana Stefano. Namba 4 nani amekaa hapo?
Ndio. Nambari 4 mgongoni huyu kwa haraka haraka kabisa kwa haraka ni Marko huyu, ni Marko huyu.
Marko. Na namba 5 nani amekaa hapo?
Nambari 5 mgongoni yuko Petro huyu, kama unavyojua kwamba Petro.
Aha, Petro, hebu ngoja, kuna message imeingia hapa. Huyu amejifungua.
Sara amejifungua huyu.
Sara amejifungua.
Sara amejifungua mtoto.
Sara amejifungua mtoto. Tusome taratibu asije Efraimu akasikia akaacha mpira huu.
Ndio.
Kama nilivyokuambia ni Sara amejifungua, akanitumia message ni mtoto wa kiume.
Ndio.
Sawa sawa.
Na subiri kidogo. Na naona ametuma tena message nyingine kwamba mtoto wake ataitwa nani huyu, ataitwa nani?
Hili jina sijalipata vizuri.
Nani Isaka, maana yake hii nani kinini ni kicheko maana yake hii.
Ni kicheko.
Maana yake kicheko watacheka, sijui kitakachotokea.
Kwa hiyo leo hapa watu watacheka uwanjani. Hebu niambie namba 5 nani amekaa pale?
Namba 5 nilikwambia ni Petro huyu.
Ni Petro. Lakini kitu ambacho nimenotice kwa huyu Petro ni kwamba ameingia na ile jambia lake. Nini mbaya?
Sijui kama unavyojua huyu Petro ni mtu wa maamuzi haraka haraka na kukata sikio mtu yoyote kwenye uwanja pale. Sijajua kwa nini ameruhusiwa kuingia katika na vitu vya vikali vikali hivi.
Sawa, twende. Namba 6 ni nani amesimama hapa?
Nambari 6 mgongoni Yohana Mbatizaji huyu.
Yohana Mbatizaji.
Ndio.
Na namba 7 Herode.
Nambari 7 yuko Herode.
Namba 8
Nambari 8 huyu bila kupoteza muda ni Tito.
Tito. Namba 9 Timotheo.
Timotheo.
Namba 10
Subiri kidogo. Ngoja. Paulo na Sila wanaingia uwanjani.
Paulo na Sila nao wamefika.
Paulo na Sila. Paulo na wanaimba nyimbo hii kwamba Paulo na Sila walio
Waoneshe nafasi yao, maana hao ni watumbuizaji wazuri kabisa. Paulo na Sila. Mbona wameingia na zile cheni cheni zao bado hawajafunguliwa?
lakini nadhani minyororo ile bado haijafunguliwa hawa.
Wanataka kuimalizia hapa hapa ndani ya uwanja.
Sijajua.
Hebu niambie namba 10 ni nani amekaa hapo?
Nambari 10 mgongoni kwa haraka kabisa. Nimekutajia namba 10 ndugu yangu bana.
Namba 10 umeshataja?
Timotheo huyu.
Timotheo. Namba 11 ni nani?
Nasubiri kwanza, tumeruka namba 9 hapa. Nambari 9 nilikwambia, nambari 9 huyu ni Yuda Iskariote huyu.
Yuda namba 9.
Na namuona ameingia na kalkuleta hapa. Sasa sijui kinachotokea. Kama unavyojua Yuda huyu ni mzee wa usaliti, alafu upande wa kule yuko huyu Suleimani, huyu anaweza akamuhonga chochote, mpira huu usirushe kuisha.
Suleiman. Hapa kunakuwa na wanasema Waswahili walakini kidogo sijajua.
Ndio.
Twende namba 11.
Nambari 11 huyu kwa madaa kabisa na kumalizia nambari 11 huyu ambaye tunawajua kabisa kwa hali ngumu ambao walipitia na nini na nini. Jamaa huyu Yohana huyu wa Ufunuo huyu.
Yohana wa Ufunuo. Ndio maana nikawa nashindwa kuelewa mbona uwanjani kuna karatasi karatasi nyingi. Kwa hiyo anaendelea kuandika huko anacheza mpira, atawezaje kumudu hii?
Nadhani nakumbuka kwamba alipelekwa katika kile kisiwa cha Patmo huyu, nadhani ametoroka kile kisiwa amekuja katika mechi hapa.
Anaye ametaka kuhudhuria game hii ya leo.
Ndio, kwa haraka haraka tuendelee na mpira huu.
Sawa sawa. Basi twende tukawapeleke moja kwa moja wapenzi wasikilizaji na wapenzi watazamaji kwamba tunaenda kuanza mpira wetu huu moja kwa moja. Pale katikati tunaona kwamba umesema katikati yuko nani, lakini ngoja kuna tukio la kutisha hapa, hebu sogea huko. Nani huyu anakuja na sanda hapa uwanjani huyu?
Lazaro anaingia uwanjani huyu.
Lazaro anakuja. Sasa angetoa sanda kule nje ya uwanja.
Ni kitu gani kinatokea hapa?
Nini anaingia nayo uwanjani hapa, anatupelekea sisi watazamaji pia.
Sijui kinachotokea hapa, sijui kinachotokea hapa.
Hakuna shida sababu kuna nani hapa uzio, tutaendelea kutangaza.
Ndio.
Sawa, mpira unaenda kuanza pale katikati. Basi hebu apeleke moja kwa moja alafu mimi nitatangaza sehemu ambayo ndio.
Naam. Ndani ya mpira huu tunaenda moja kwa moja kabisa. Huyu anaanzisha au anarusha shilingi ya Kaisari na anguka chini pale. Wanaangalia nani huyu hapa ataanzisha mpira huyu. Agano Jipya wanasema tunaanzisha mpira. Yuda yuko pale mbele amekaa vizuri na huyu Timotheo. Kwa hiyo wanaanza mpira huu unaanza kabisa. Kwake Yuda huyu, Yuda na mpira, Yuda na mpira. Anakabwa pale. Yuda anakabwa na mpira pale. Nani huyu anachukua mpira? Mtu wa mipande mipande huyu ni Samsoni, huyu anachukua mpira huyu.
Samsoni na mpira. Samsoni kama anatisha kule, anafinya, anageuka, anamtafuta sare, anamtafuta nani pale, anamtafuta Suleiman. Suleiman na mpira. Suleiman anababa kule mwisho kwake, anafinya kama anatupa katikati, anamkuta nani huyu? Anamkuta Yakobo. Yakobo kageuka, huyo huyo anaondoka nao kwenye chaki kule. Ni offside. Ameambiwa amezidi. Mpira unapigwa unaelekea goli la Agano Jipya hapa.
Sawa sawa.
Hebu ngoja kidogo. Kwa nini huyu alikuwa anakimbia nao wakati wenzao walikuwa wameshafungua vyumba kule? Naona refa anasema changamkeni. Alafu nani anaenda kurusha mpira? Yule anaenda kurusha mpira pale naona ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ameshindwa kunyanyua mpira, ni mzito huu. Ameweka, anamuita mwingine. Petro anaenda kurusha mpira. Petro anaenda kurusha mpira. Naona Petro anawahi pale. Kaunyanyua kweli na maguvu yake pale. Kama unavyojua Petro anakuwa samaki. Unaona ananyanyua mpira pale, anatafuta, anamwangalia. Amemwona Mathayo, Mathayo kaikiwa Mathayo, Mathayo anatembea, Mathayo, Mathayo na mpira, Mathayo na mpira, Mathayo kwake Yuda. Yuda kageuka kama anafinya, he Yuda, Yuda, Yuda. He Yuda huyo Yuda, Yuda, Yuda anatembea, he kampa Suleiman. Yuda kampa Suleiman mpira. Yuda kampa Suleiman.
Nashangaa hapa, nashangaa kinachotokea hapa.
Suleiman. Suleiman na mpira, Suleiman. La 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 la.
Ni goli hili, ni goli hili. Nini kinatokea uwanjani hapa?
Naona pale sasa ni goli tayari, Agano la Kale wanaongoza kwa moja, lakini kuna tafuruku inatokea uwanjani hapa.
Nini? Nani huyu? Petro anasema Yuda umetuuza, Yuda umetuuza, umetusaliti mara ya pili hapa.
Yuda amewauza. Yuda amewasaliti.
Anachomoa jambia, anachomoa jambia, anamkimbiza huyu, anamkimbiza huyu Yuda.
Amechomoa jambia. Petro na jambia anamtafuta Yuda. Yuda anatoka nje ya uwanja, naona kuna mlangati.
Nani huyu? Nani? Stefano anamtetea Petro, anapigwa mawe Stefano.
Stefano. Anapigwa mawe.
Stefano anapigwa mawe, Stefano anapigwa mawe hapa.
Stefano kapigwa mawe. Stefano anapigwa mawe mama yangu. Kule nje ya uwanja naona nani?
Stefano, nini hiki kinatokea?
Huyu anaondoka.
Tafrani huyu.
Huyu anaondoka, nani huyu na farasi?
Elia anakimbia, Elia
Elia anakimbia. Elia anaondoka. Elia anaondoka. Huyu anaondoka. Huyu naona huyu Daudi naye anatafuta na Goliati.
Daudi nani?
Daudi imekuwaje tena Daudi na Goliati mbona vitu vimeenda?
Lakini naona Samsoni anaingilia kati movie hii, anapigana nani na Wafilisti na wenyewe wameingia uwanjani hapa.
Samsoni anaingilia kati. Wafilisti wanamtafuta, wanamtafuta, vurugu mechi, vurugu mechi.
Vurugu mechi, vurugu, vurugu mechi.
Naona tusogee, maana naona kuna mawe yanarushwa hadi huku.
Nani hao? Soge kwa mbali kidogo, nadhani kitu tukirudi. Ndugu wapenzi wasikilizaji wa Swahili Fun Brothers, huu mpira tulikuwa tunautangaza kwa amani kabisa, nadhani sasa hivi umebadilika na umegeuka, umekuwa ni vita hapa.
Sawa sawa.
Kama unavyoona kule, nani huyu? Nani? Kaini anamtafuta Abeli hapa.
Kaini anamtafuta Abeli.
Kaini anamtafuta Abeli.
Kaini anamtafuta Abeli.
Kaini anamtafuta Abeli hapa.
Haya, wanakimbizana kule nje.
Ni ngumi, ni ngumi, ngumi, ngumi.
Nashindwa kuelewa, naona hapa kuna mtu hapa anatafutwa.
Nini? Nani huyu?
Au ni nani? Wafilisti wanamtafuta nani huyu?
Wafilisti.
Wanazunguka zunguka hapa uwanjani hapa.
Nani hao? Anatafuta nani?
Wanamtafuta hapa.
Ngumi, ngumi, ngumi inatokea pembeni. Nani huyu
Nani hapa?
Wamemshika Yesu jamani, ni kitu gani hiki kinatokea katika chumba kile chumba cha kubadilishia nguo?
Oh, we. Wanamburuta. Wanamburuta. Wanamburuta.
Wanamburuza Yesu hapa.
Wanamleta.
Wanamburuza. Wapenzi wasikilizaji wa Swahili Fun Brothers, tunaripoti kutoka katika eneo hili la tukio Golgotha hapa. Wanamchukua huyu. Nini misalaba ile, misalaba wanaipeleka kule.
Misalaba imetoka wapi tena sasa?
Misalaba inatokea wapi misalaba hii?
Wanainyanyua tayari na hawa vijana wawili ambao walikuwa ni wezi hawa wanapigwa naye pale na Baraba.
Maskini. Naona wako pembeni hapa na Baraba naye anafunguliwa na achiwa wazi hapa. Nini kinatokea?
Ya.
Wanamsulubisha, wanamsulubisha. Nini kinatokea hapa?
Wanamsulubisha hapa.
Ni kitu gani hiki?
Naona kabisa
Naye anasema maneno haya jamani, mwishoni hapa anasema Eloi Eloi lama sabakthani.
Eloi.
Ni kitu gani hiki? Kwamba Mungu wangu.
Na wapenzi wasikilizaji na watazamaji, naona hapa giza limeingia, tuone kinachoendelea. Basi tunatoka kwa madago mbele kabisa katika
Umeona?